Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254. Na karibu. Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, amewafurahisha Wakenya hii leo baada ya kutoa kauli hii nzito kwa Wakenya wote pamoja na raia wote wa Muungano wa Afrika. Rais huyo mstaafu alitoa wito kwa kusema kwamba ugomvi na vita sio suluhu kwa maisha ya mwananchi wa kawaida, akitaja ugomvi na vita vya kisiasa, huku akiwarai Wakenya pamoja na Muungano wa Afrika kusahau ugomvi wa kisiasa na kufanya maendeleo, huku akiongezea kwamba mafanikio ya taifa ni mwananchi na kuungana pamoja kufanya kazi kwa pamoja, sio tu Kenya pekee mbali pia wananchi wote wa Muungano wa Afrika. Ni ujumbe ambao Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutuma asubuhi ya leo kwa Wakenya wote na Umoja wa Afrika, huku rais huyo mstaafu akilenga kumuunganisha Mkenya pamoja na Afrika nzima. Ikumbukwe kwamba Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa mamlakani alijaribu sana kuleta amani nchini, mfano alipoamua kufanya handshake ama kusalimiana na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa mpinzani wake mkubwa wa kisiasa. Lakini kupitia kwa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuunganisha Wakenya wote kwa pamoja kutoka pembe zote za taifa. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na kauli hii yake Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta? Je, Wakenya wanafaa waweze kuungana na Umoja wa Afrika vilevile uweze kuungana na kufanya kazi kwa pamoja ili uweze kuwa na maendeleo? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare, make sure una share, na vilevile kama huja subscribe, make sure una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia.